Filamu inaanza na mzee mmoja wa miaka 70 akiwa kwenye ofisi yake na anasoma kitabu. Na kwenye maisha yake huyu bwana amekuwa yuko peke yake, zaidi zaidi vitu vya karibu yake vilikuwa ni vitabu vyake. Yani huyu ni mtu wa kusoma vitabu kwelikweli. Na alikuwa ni mtu ambaye yuko busy sana na kazi yake kiasi kwamba alisahau hata kuoa yani. Oya, unasahau kuoa, unasahau utamu brother. Anyways, jamaa alisahau kuoa kwa sababu alikuwa anapenda kazi vibaya mno. Sasa katika umri huu aliokuwa nao ameanza kufeel kwamba hali ya upweke ni hali ngumu sana kwenye maisha yake na ni hali ambayo hastahili kuwa nayo. Lakini Bwana Lee alikuwa ana msaidizi wake ambaye alikuwa na miaka 31 ambaye alikuwa anaitwa Bwana Jiwoo. Na Jiwoo alikuwa anafanya kazi zote za pale nyumbani, kupika, kufanya marketing za biashara za Bwana Lee, lakini pia kufanya usafi pale nyumbani. Yaani alikuwa ni kama beki tatu fulani hivi tunaweza tukamuita. Sasa hapa karibuni Bwana Jiwoo alikuwa ameandika kitabu ambacho kikawa kimezinduliwa kwa ajili ya mauzo sasa, na kwa mwaka mmoja kile kitabu kikawa ni best kwenye mauzo, yani kikawa ni kitabu bora kwelikweli. Sasa siku moja Bwana Lee akati anarudi nyumbani kwake akamkuta msichana akiwa amekaa kibarazani kwake na amejilaza kwenye kiti pale. Jamaa aliposogea pale akamwangalia na akawa amesimama kwa muda mrefu kwanza akiwa anamtafakari yule msichana. Lakini muda mfupi baadaye Jiwoo akawa amesogea pale, na muda huo sasa yule msichana taratibu naye akawa anaamka, akaanza kujielezea kwamba yeye anaitwa Yunjo. Baada ya kujitambulisha jina lake akageuka na kwenda upande wa pili ambao kulikuwa kuna ngazi hivi, akapanda zile ngazi na kuondoka. Sasa usiku ule Jiwoo walikuwa na Bwana Lee wanapata zao chakula pale, na jamaa akamwambia bosi wake kwamba nitakuwa busy kidogo kwa siku kadhaa kwa sababu nimepewa ofa ya kuandika kitabu. Lakini Jiwoo akamwambia Lee, lakini kama unahitaji msaada bosi, nadhani yule msichana aliyekuja hapa mchana, yani Yuni, unaweza ukamwajiri akakusaidia hizo kazi za hapa na pale hapa nyumbani. Kwa sababu baada ya pale mchana nilimfuata nikaenda kuongea naye na akaniambia kwamba anahitaji kupata kazi na hana kazi kwa muda mrefu, na bahati nzuri pia anaishi hapa jirani, haishi mbali na hapa nyumbani kwako. Lee hakufikiria hata mara mbili, akakubali kwamba sawa, tutamwajiri huyo Yuni unayemtaka wewe. Siku inayofuata Yuni akawa amekuja asubuhi na mapema kwa ajili ya kuanza kazi. Lakini binti akiwa anafanya kazi, Bwana Lee akawa anamchungulia kwa siri, lakini amekaa mezani, binti anafanya usafi pale, yeye anamwangalia fulani hivi kwa jicho la pili yani. Lakini siku zilivyozidi kwenda mbele, wakaanza kuongea zaidi na zaidi yeye na Yuni. Na Yuni alikuwa anatakiwa kuja mara moja kwa wiki kufanya kazi, lakini Bwana Lee akamuongezea siku za kazi kwamba aje mara mbili kwa wiki sasa. Sasa siku moja Yuni alifika nyumbani kwa Lee, mvua ilikuwa inanyesha kwelikweli na yeye ameloa sana, lakini kwa sababu anaenda kazini ikambidi tu aende, unajua tena kazi. Na alipofika pia akaja akiwa na huzuni sana, akamwambia bosi, nimegombana na mama yangu, lakini tafadhali naomba nilale nyumbani kwako usiku wa leo. Bwana Lee akamkubalia bwana. Na ilipofika asubuhi, Lee alishangaa kumuona Yuni akiwa amelala kitandani kwake na yeye. Usiku alilala sehemu yake, lakini binti akawa amejisogeza na kulala na bosi bwana. Na bosi alivyoinua na kumchungulia hivi, akaona binti amechora tattoo karibu na ziwa. Mambo ya nyonyo hayo, si unajua tena. Sasa mzee baada ya kuona vile, oya, kichwa chake kikawa kimechanganyikiwa kweli kweli. Kumbuka mzee hajamwaga mayonnaise tangia akiwa kijana. Sasa anavyoviona hivi vitu kwa mtoto mbichi kiasi hiki, mayonnaise zinapiga kelele yani huko ndani vibaya mno. Oya, mayonnaise zimechemka. Lakini muda mfupi baadaye mshikaji akawa amekuja, na Lee alivyosikia gari yake akachomoka haraka kutoka chumbani na kuingia kwenye chumba chake, kwenye ile ofisi yake ile, akiwa amekaa pale akitegemea kwamba mshikaji atajua kwamba mzee alilala pale ofisini kwake usiku wa leo. Jiwoo alishangaa sana kumuona Yuni akiwa anatoka chumbani kwa boss, yani chumbani kwa Lee, lakini zaidi ya yote binti alivaa nguo za Lee. Yuni akashtuka kwelikweli. Sasa baada ya Yuni Kama kawaida akatengeneza breakfast pale na kumwandalia mzee Bwana Lee, lakini Jiwoo akamwambia kwamba oya, unamwandaliaje sandwich akati Lee hapendi sandwich? Lakini ghafla hawa wawili wakaanza kubishana kwa sababu ya issue ya sandwich bwana. Sasa Yuni hakusita, akachukua zile sandwich hata kama ameambiwa na mshikaji kwamba Lee huwa hali sandwich, akazipeleka moja kwa moja kwa Bwana Lee. Lakini cha kushangaza, Lee akazila zile sandwich yani vizuri kwelikweli bila hata kuhoji. Jiwoo alishangaa akasema hiki kitu kimekuaje? Huyu mzee amebadilika na nini? Kimemkuta kitu gani? Lakini Jiwoo akamsogelea baadaye Bwana Lee na kumwambia kwamba mzee, hivi unajua kutengeneza ukaribu wewe kwa umri wako na binti wa miaka 17 ni vibaya sana. Tafadhali naomba ufikirie vizuri kuhusu hilo. Lakini Lee akawa amempotezea bwana, hakuongea chochote pale. Sasa ilipofika jioni wakaamua waende kwenye matembezi na kupanda vijilima. Najua wenzetu wanapenda sana kupanda milima rafiki yangu. Sasa wakiwa huko wanapanda, Jiwoo akajaribu kuongea na huyu binti na kumwambia kwamba aache ukaribu na Bwana Lee, lakini zaidi ya yote aache kuja kazini, aache kazi nyumbani kwa Lee. Lakini Yuni akakataa kata kata, akasema mimi siwezi kuacha kufanya kazi ninayotaka niifanye na niingizie kipato. Baadaye binti akiwa amekaa anajiangalia na kioo, Jiwoo akataka kumtishia. Ghafla binti akaangusha kioo kile alichokuwa nacho mkononi mwake. Binti akaanza kupiga kelele kweli kweli na kusema kwamba hicho kioo nilipewa na mama yangu, ninahitaji kioo changu. Sasa Jiwoo alivyomuona Yuni analia kwa ajili ya kile kioo, akamwambia bwe, vipi mbona unalia, unataka kujaza watu hapa kwa ajili ya kioo tu? Basi mimi nitakupa hela utaenda kununua kioo kikubwa zaidi ya hicho. Lakini binti akamwambia sitaki, hichi kioo kina maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Hichi kioo ndio zawadi ya kwanza kabisa mama yangu amenipa nikiwa ninajielewa. Hadi leo nimekitunza hichi kioo. Sasa ninakihitaji kioo changu. Sasa Bwana Lee akasema ya nini mimi? Mtu mzima akashuka bwana kwenye miamba ya hatari ambako alikuwa anaweka maisha yake kwenye hatari kwelikweli, lakini ili tu aende kuchukua kile kioo na kumkabidhi binti bwana. Sasa siku inayofuata binti kwa ajili ya kumshukuru Bwana Lee, Yuni akamwambia Lee kwamba Lee, nataka nikupe zawadi ya tattoo. Mwanzoni Lee alikuwa na sita sita, lakini baadaye bwana, hakuna mkate mgumu mbele ya mtu anayetaka kumwaga mayonnaise. Lee ikabidi awe mpole bwana. Katoto kadogo ka miaka 17 kakamkokota mtu mzima. Kakamchukua Lee na kumweka kwenye pajale lake, yani pajale liko smooth, halina hata kipele wala kinyoleo. Binti akaanza kumchora tattoo huku nyonyo zikiwa ziko usoni kwa mzee Lee. Mzee Lee akatulia tuli. Na binti akati anaendelea kuchora tattoo, Mr. Lee akanajaribu kutaka kumshika na kichwani mwake ghafla akaanza kujitengenezea picha. Anakumbuka akiwa mdogo, akiwa kijana mdogo, akiwa amemshikilia Yuni, yani alikuwa kama anatengeneza vision fulani hivi. Lakini baadaye siku ile Lee akaanza kuandika feelings zake kwa binti Yuni, peji baada ya peji baada ya peji, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuexpress emotions zake, yani kuelezea vile anavyo feel kuhusu binti. Na ilikuwa ni story nzuri sana ya kimapenzi kwa sababu alikuwa ni mwandishi mkubwa sana wa vitabu huyu mzee. Sasa ilikuwa ni story moja nzuri sana ya mapenzi aliyokuwa ameiandika, na ilikuwa inaitwa Yun O. Yani mzee akaamua kuipa hadi jina la yule binti. Upande wa pili, Bwana Jiwoo yeye alikuwa anachanganyikiwa kwelikweli kwa sababu ile kazi aliyopewa ya kuandika kile kitabu, kila akiandika akituma anakataliwa. Wanamwambia hapana, hiki hakijakaa vizuri. Akawa amechanganyikiwa kwelikweli. Siku kadhaa baadaye Jiwoo akamwambia Yuni amletee dawa kwenye apartment anayoishi yeye jamaa, na binti bila hiana akatoka na kupeleka dawa kwa mshikaji. Mshikaji alivyomwona binti ameingia ndani akaanza kummind na kumwambia kwamba wewe ndio unayeharibu mahusiano yangu ya kazi mimi na bosi wangu. Sasa anashindwa kufanya kazi yoyote, na kwa sababu yako wewe Bwana Lee ameanza kuwa na wivu. Lakini kumbe bwana hata Jiwoo na yeye alikuwa na kawivu fulani hivi baada ya kuona Yuni anakuwa karibu sana na Bwana Lee.
Lakini akawa anamsingizia kwamba Lee ndiye ana wivu. Sasa mazungumzo hayo yakafanya kutokea ugomvi bwana. Akati wanazinguana pale, ghafla Yuni akawa amejichoma na pini ile ambayo ameifunga kwenye shati lake la shule, kwa sababu binti alikuwa bado ni mwanafunzi bwana. Na kwa hasira Yuni akasema kwamba injinia hawezi kujua au kutambua feelings za mtu. Jiwoo akashtuka bwana. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba injinia pekee anayemfahamu yeye ni bwana Lee. Na alipoona damu kwenye shati la Yuni, jamaa akaenda akachukua tishu na kumkabidhi. Na wakati huo sasa naye akawa ameona ile tattoo ambayo iko karibu na nyonyo pale kifuani yani. Jiwoo akamuuliza kwamba ni nani aliyekuambia kwamba mimi ni injinia? Binti akamjibu na kumwambia kwamba Lee ananiambia mimi kila kitu, kila kitu nitakachomuuliza lazima anijibu. Siku inayofuata Yuni akanajaribu kuvuta box moja kubwa kutoka chumbani kwa Lee na kulisogeza karibu na meza bwana. Na muda huo huo Jiwoo akawa amekuja akamkataza kweli kweli. Akamwambia kwamba hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuharibu vitu ambavyo yeye amevipanga kwenye hiki chumba. Hiki chumba bwana Lee anakiheshimu kuliko kitu kingine chochote. Sasa huwezi tu ukawa unapangaloa pangaloa vitu kiasi hiki. Bwana we, ghafla wakaanza tena kubishana pale, vurugu kweli kweli. Na akati wanaendelea kugombana, ghafla lile boksi, sanduku lile likaanguka. Yuni akachomoka akakimbia kweli kweli na kwenda kumuita bwana Lee. Baada ya kuona binti amechomoka na kwenda kumwambia bwana Lee, mshikaji ikabidi aanze kulivuta lile boksi sanduku na kwenda kuliweka sehemu yake. Lakini bahati mbaya akati analiinua hivi, mfuniko ukafunguka. Alipoangalia ndani alishangaa kuona kitabu kinaandikwa kikiwa kina jina la Yuni bwana. Yaani kwamba mzee alikuwa anamwandika kitabu yule mtoto yani. Sasa muda huo Jiwoo kama amemfuata Lee na kwenda kumwambia kwamba Lee, unakumbuka kwamba kesho utakuwa na kikao sehemu fulani, mahali fulani, muda fulani. Tafadhali uzingatie muda. Lakini Yuni alivyosikia hivyo, ghafla akalakia na yeye akasema na mimi nataka kwenda kwenye kikao. Lakini Jiwoo akawa na mind, huyu mtoto vipi huyu, mbona analukia lukia mambo yasiyomuhusu? Akamkatalia bwana. Lakini bwana Lee akafanya kitu ambacho Jiwoo hajawahi kukitegemea. Akamwambia wewe bwana kelele. Akamwambia binti, kesho baada ya shule, ukitoka shuleni mimi na wewe tutaenda sehemu pamoja, mimi na wewe. Lakini baadaye bwana Lee akawa ameenda kwenye kikao kile ambacho alikuwa anakumbushwa na bwana Jiwoo, na alipofika kwenye kile kikao, jamaa alionekana kabisa hana interest na kile kikao. Yaani macho yake, akili yake haiko pale. Yeye anamwaza tu binti na yuko excited kweli kweli jioni ile kwenda kuspendi muda na yule mtoto mdogo wa miaka 17. Na mudi yake kwenye kikao ilikuwa tofauti na yule Lee wanayemfahamu siku zote. Oya, ghafla mtu mzima akafungua kifungo cha shati yake na kuanza kuwaonyesha wenzie tattoo bwana. Ile excitement ikizidi, unajua inakuwa matatizo. Excitement maana yake furaha ikizidi inakuwa matatizo tena. Oya, lile jambo lilimuuma sana Jiwoo baada ya kugundua kwamba bwana Lee ana tattoo sawa kabisa na tattoo ya Yuni bwana. Wivu ukawa umemjaa wa maana yani. Sasa baada ya muda wa shule, bwana Lee kama kawaida alivyo promise akaenda kumchukua Yuni na kwenda naye dina. Mzee alikuwa anatabasamu, ana furaha kwelikweli kama yule ambaye alikuwa na miaka 17 kati kijana mdogo bwana. Sasa upande wa pili, Jiwoo kumbuka alikuwa anaandika kitabu na deadline inakaribia. Yaani ndo siku ya mwisho siku ile, kesho yake asubuhi inabidi akapeleke kile kitabu alichokiandika. Watu wamemlipa hela bwana. Amechanganyikiwa kwa sababu kila akifikiria hakuna idea inayokuja. Idea alizowapelekea zimekataliwa bwana. Jamaa akachomoka na kwenda kuiba kitabu cha bwana Lee kile alichokuwa anakiandika ambacho amekipa jina la Yuni. Sasa siku moja muhariri wa vitabu akawa amekuja pale nyumbani kwa bwana Lee, amemtembelea jioni na kumwambia kwamba kijana wako Jiwoo anafanya kazi nzuri sana na novo yake mpya aliyoiandika sasa hivi inayokwenda kwa jina la Yunjo imekuwa ni nzuri kweli kweli na inafanya kazi nzuri kweli kweli. Sasa baada ya kusikia yale maneno, Lee akaanza kukimbia na kumwacha yule jamaa pale pale bwana. Anaenda kucheki kitabu chake alichokuwa amekiandika kwenye ile boksi lake bwana. Alipofika kule akakuta kile kitabu alichokiandika yeye kipo bado. Baada ya kuhakikisha kwamba maandishi yake yapo yale ambayo ameandika kwa mkono, asubuhi akasema haiwezekani. Mzee akawahi asubuhi na mapema kwenda dukani kwa sababu vitabu vilikuwa vishaanza kuuzwa bwana. Akaenda kukinunua kile kitabu. Alivyoanza kukifunua kile kitabu, akaona kila neno, kila nukta ni yale maneno yake aliyoandika.
Oya, oya, asikwambie mtu. Sasa siku inayofuata Jiwoo akawa amewahi mapema, anakuja kuonana na Bwana Lee. Alishangaa alipofika nyumbani kwa Lee, kitabu chake kipya, yani kile ambacho ameiba, kimewekwa mezani nyumbani kwa Bwana Lee, na Bwana Lee anakunywa chai. Na hapo ndipo Jiwoo akawa amerealize, amejua kwamba bosi amejua kila kitu kinachoendelea. Lee akamuuliza Jiwoo, kwa nini uliamua kufanya hicho ulichokifanya? Jiwoo akamwambia, bosi, ninajua kabisa kwamba kile kitabu usingekichapisha na usingeweza kukiuza, na niliamua kufanya vile kwa sababu ile story uliyoandika mle ndani ilikuwa ni love story nzuri kweli kweli, na nina uhakika ungeizika humo mpaka unaingia kaburini usingeichapisha hiyo kitabu. Lakini baada ya kusikia yale maneno, Bwana Lee akawa amekasirika kweli kweli, akawa amekasirika mbaya na kumwambia kwamba hivi wewe unanichukuliaje mimi? Wewe kwanza sio mwandishi, kwa sababu hata kitabu chako cha kwanza kilichokufanya wewe uwe maarufu kwenye uandishi na ukafurahiwa na watu kiasi hiko ni kitabu ambacho mimi mwenyewe ndiye niliyekiandika, na sasa tena unaiba kitabu changu. Akawa amekasirika kweli kweli. Sasa Jiwoo akamwambia kwamba mzee, kwanza achana na kunizingua mimi bwana. Sasa bwana Jiwoo akamwambia Lee, hebu sikiliza wewe mzee, kwanza hii story uliyoandika humu ni story tu lakini pia ninajua kwa nini umeiandika hii story. Haiwezekani mtu wa miaka 13, 17 akazama penzini na mtu wa miaka 70. Huyo si ni mjukuu wako kabisa huyo. Kijana akafunguka pale. Lakini Lee baada ya kusikia yale maneno akamaindi zaidi. Kumbe bwana, upande wa pili Yuni akawa anaona kila kinachoendelea, wale wawili wakizinguana na kugombana kiasi kile. Na binti akaogopa kwelikweli kwa sababu hajawahi kumuona Bwana Lee akiwa na hasira kiasi kile. Yeye amekuwa akimuona Lee akiwa na tabasamu na kucheka muda wote. Binti kwa uoga akageuka na kukimbia kwelikweli. Sasa ilipofika usiku, Yuni akawa amekuja kama kawaida kuja kuonana na Bwana Lee. Akazunguka kote, milango yote ya ile nyumba ilikuwa imefungwa kwelikweli na Bwana Lee hataki kuifungua. Na huko ndani Lee alikuwa amerealize, yani amejua kwamba au ametambua kwamba kuna baadhi ya vitu kwa umri wake sasa sio rahisi kuvipata kiasi hicho. Hayo mambo ambayo alitakiwa kuyafanya ujanani hawezi kuyafanya uzeeni tena. Lakini pia hawezi kuwa na mahusiano ya milele yeye na Yuni, kwa sababu Yuni bado ni binti mdogo na huyu binti ana ndoto zake ambazo anahitaji kuzitimiliza. Sasa binti akiwa anachungulia dirishani kutaka mzee aje amfungulie, ghafla macho yake yakaona ile novel, ile tamthilia, riwaya sijui tunaita kwa Kiswahili, iliyokuwa imeandikwa na kuwekwa mezani bwana. Akachukua kile kitabu na kukifunua na kujua kwamba kile kitabu kinamuhusu yeye. Sasa siku ya kesho akiwa shuleni, akili yake, mawazo yake yote yakawa yanawaza ni Bwana Jiwoo alifikiriaje na alijuaje maisha yake yeye na Bwana Lee kiundani kiasi kile. Asijue kwamba kile kitabu chote, maandishi yote ya mle ndani yalikuwa ni ya Bwana Lee. Basi baada ya muda wa masomo dogo akatoka moja kwa moja kwa Jiwoo. Akamfuata Jiwoo na kumwambia, Jiwoo, wewe ndiye uliandika hichi kitabu, umejuaje? Akasema, hiki kitabu ndiyo mimi nimekiandika, na nimekiandika hichi kitabu kwa mawazo mengi sana ambayo nimeyapokea kutoka kwa Bwana Lee, kwa sababu Jiwoo alishajua kwamba ubinti hajui wala hana idea yoyote kwamba kile kitabu kiliandikwa na Lee. Sasa jamaa ikabidi acheze naye mle mle, asije akamwambia huyu mtoto kwamba Bwana Lee mambo yote mlioyafanya alikuwa anayaandika. Sasa Bwana Jiwoo akaamua kumuingiza kwenye gari yake binti na kumrudisha nyumbani kwao. Wakiwa ndani ya gari, Yuni akamshukuru Bwana Jiwoo. Sasa siku kadhaa baadaye wakawa wamepata habari kwamba kitabu cha Jiwoo, yani kitabu hiki kipya, kimepata award, yani kimepata tuzo ya kitabu bora cha riwaya cha mwaka huo. Kudadadeki. Jiwoo hakuamini, alikuwa na furaha kweli kweli. Na siku ya sherehe za tuzo, wakati wanampa sasa tuzo yake, Bwana Lee alikuwa amekaribishwa kwenye ile event kama mgeni rasmi bwana. Kwa sababu Lee alikuwa ni mtu mkubwa mkubwa kidogo. Lakini kwa staajabu, yani kwa kushangaza, Bwana Lee alikuja siku ile, na Lee hajawahi kwenda kwenye event yoyote ambayo ashawahi kualikwa. Akialikwa kama mgeni rasmi huwa anamtuma Jiwoo mara nyingi, lakini kwa mara ya kwanza amekuja kwenye hii event bwana, sio kwa ajili ya Jiwoo au kwa ajili amealikwa, lakini kwa sababu ya kitabu alichokiandika yeye. Yani yeye amekuja kwa ajili yake mwenyewe.
Sasa alivyokaribishwa kuongea, akaanza kwa maneno mazito kidogo. Akasema kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaelezea hisia kubwa sana. Ni kama mvua ambayo inanyesha ya kwanza kabisa kwa ajili ya kulainisha ardhi. Ni kitabu kizuri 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 kwelikweli. Akasema mwandishi wa hichi kitabu amekiandika kwa ustadi mkubwa sana na madaha ya hali ya juu kwelikweli. Oya, upande wa pili Jiwoo, oya, mambo yanagonga chupi yanarudi, yanagonga mzigo yanarudi, ana wasiwasi, anatetemeka vibaya kwamba mzee asije akaongea ukweli pale. Oya, hata ungekuwa wewe. Oya, ni noma eh? Lakini kwa bahati nzuri muda ukawa umepita muda mrefu sana baada ya pale, na kipindi cha baridi na snow kikaa kimefika bwana. Sasa ilikuwa ni siku ya kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Lee. Yuni akawa amekuja tena kwa ajili ya kusherehekea naye birthday yake bwana. Kwa mara ya kwanza baada ya kumkasirikia kwa muda mrefu au kumpotezea kwa muda mrefu, Bwana Lee siku hiyo akafungua mlango. Na jioni ile wakaanza kusherehekea pamoja nini, wanachoma nyama eh? Na muda mfupi baadaye Bwana Jiwoo naye akawa amefika kwa ajili ya kuja kusherehekea pamoja na bosi wake. Sasa baada ya kumwambia bosi happy birthday, mimi nimekuletea hii zawadi, jamaa akageuka na kuanza kuondoka. Lakini Bwana Lee akamwambia kijana, hapana, usiondoke, kaa pamoja na sisi. Wakakaa pale wakala pamoja nini. Jamaa itaka waachie nafasi yao, si unajua anajua kabisa kwamba mshikaji anamwaga mayonnaise kwa huyu binti. Sasa muda ulipofika baada ya chakula, Bwana Lee akamkumbatia binti Yuni bwana na akamchum kwenye paji la uso lake. Sasa binti akaondoka, lakini wakawa wamekutana nani na Bwana Jiwoo bwana, wakaanza kupiga pombe bwana, wakanywa pombe kweli kweli. Sasa usiku wa manane, yani katikati ya usiku, Bwana Lee akiwa amelala akanasikia kelele zikiwa zinatokea kwenye kile chumba chake, yani ofisi yake tuseme. Jamaa alivyoamka na kwenda kuangalia, akawaona wale wawili wakiwa kwenye pozi la kutisha kwelikweli. Na kijana wetu akiwa anakaribia kabisa kabisa kumwaga mayonnaise. Oya, si mchezo. Yuni alijua kabisa kwamba aliyeandika kile kitabu ni Jiwoo, asijue kabisa kwamba ni Bwana Lee, na ndio maana binti akaamua kujiachilia mbele ya Jiwoo akijua kabisa kwamba Jiwoo ana feelings na yeye. Na Bwana Lee alivyoona yote haya akawa amekasirika kweli kweli, na kwa hasira mshua akaenda kupunguza upepo, yani kuweka pancha kwenye gari ya Jiwoo, lakini pia akalegeza usukani wa gari ya Jiwoo pia. Sasa ilipofika asubuhi, Bwana Lee akiwa amelala akashtuka baada ya kusikia kelele za gari ikiwa inawaka bwana. Gari ya nani? Ya Jiwoo. Akataka kutoka kwenda kumwambia kwamba usiendeshe hiyo gari kwa sababu aliyoyafanya jana usiku aliyafanya kwa sababu ya hasira tu, lakini ilikuwa too late kwa sababu jamaa alikuwa ameshawasha gari na kutoka bwana. Na Jiwoo alitoka na gari ikiwa na spidi pale. Oya, gari likaanza kumshinda, likamshinda, likamshinda kwa sababu ilikuwa kwenye kimteremko. Bahati nzuri likawa limeenda kugonga pembeni bwana. Gari ikawa imepona na yeye ndio ikawa pona pona yake bwana. Na jamaa alivyoichukua gari na kuipeleka kwa fundi kuirekebisha, fundi akamwambia mbona hii ni mtu tu amefungua hapa, amelegeza hii, kuna mtu alikuwa anakutengenezea jambo. Oya, Jiwoo alijua kabisa kwa nini gari yake ilifanyiwa vile bwana. Akatoka pale na gari akiwa na hasira kweli kweli, akiwa anaenda nyumbani kwa Bwana Lee bwana, ana hasira mbaya. Sasa kwa sababu ya hasira aliyokuwa nayo jamaa, ghafla akapata ajali njiani, na kwa bahati mbaya this time ile hasira na hiyo ajali iliyotokea, jamaa akafariki. Lakini Yuni akiwa darasani anapata voice note kwenye simu yake bwana. Ile anaanza kusikiliza ni voice note imetoka kwa Bwana Lee. Lee ameamua kufunguka na kumwambia ukweli binti kwamba amemuua Jiwoo. Oya, Yuni akachanganyikiwa, akatoka anakimbia kwelikweli. Na kuanzia siku ile Yuni hajakanyaga tena nyumbani kwa Bwana Lee. Basi muda ukawa umepita kidogo na sasa Yuni amesha graduate kutoka high school na sasa amejiunga na chuo. Sasa siku moja Yuni akawa ameenda kwenye maktaba, na alipofika maktaba akawa ameikuta ile novel tena mle ndani kwenye ile maktaba. Sasa alivyoifungua ile novel, yani kile kitabu chake kile ambacho kiliandikwa na Bwana Jiwoo kulingana na yeye anavyojua bwana, akawa ameisoma kama kuna kitu kiwa kimeshtua kichwani mwake bwana. Na hapo sasa tunamuona Yuni akiwa amebeba maua Na anarudi tena nyumbani kwa Bwana Lee bwana. Na binti alipofika nyumbani kwa Lee alishangaa kuona pako hovyo, ni pachafu, mavyombo, mavyakula yaliyo jazana jazana ovyo, yani oya, kwamba mzee alikuwa ni mtu wa kulewa tu, sasa hivi amechanganyikiwa kwa sababu maisha yamebadilika kwake tena. Binti akapiga magoti baada ya kumuona mzee amelala pembeni kule kwenye chumba chake cha kusomea kule kwenye ofisi yake bwana. Akamuomba msamaha, akamwambia naomba unisamehe. Leo ndo nimerealize, nimekumbuka kwamba kipindi chote ambacho nimespendi na wewe, ule ukaribu wangu mimi na wewe, sikukutendea haki. Na Yuni akamwambia Lee, Lee akiwa bado amelala pale pale chini, sijui ni mtu gani anayeweza kumpenda mtu kiasi hiki ambacho wewe umenipenda mimi. Na mimi pia nilikupenda sana, lakini ulikuwa ni ujinga na utoto wa kutokufikiria vizuri kwamba wewe ndiye mtu uliyenipenda hadi ukaamua kuniandikia kitabu. Na Jiwoo alinirubuni tu kwamba yeye ndiye aliandika kitabu hiki kwa sababu ya uhuni na ujanja alioufanya kwako. Na asante kwa kunifanya mimi nionekane mtu wa muhimu kwako, na zaidi ya yote nijione kama ni mwanamke na mrembo kwelikweli. Bwana Lee alikuwa bado ametulia vile vile, amelala, yuko kimya na hakugeuka ili amwangalie binti. Lakini baadaye binti akasema asante sana na kwa heri. Na hapo tunamuona Lee akiwa anatoka machozi kwa ukimya kabisa bila mtu yeyote kusikia, akainua midomo yake na kusema na yeye kwa heri pia, kwa sababu hata kama sasa hivi Yuni anaujua ukweli wote, lakini mambo hayatokuwa sawa kama ambavyo ilikuwa awali. Oya, kama umefurahia na umefika mpaka hapa kwenye video hii, ninakushukuru sana sana sana, na ninawapenda kinoma kwa sababu mnanisapoti kweli kweli. Lakini zaidi ya yote ninawaomba mnisapoti tena kwenye kitu kingine. Nimefungua channel mpya ambayo ninawafundisha watu ni namna gani ya kutengeneza kipato kupitia mitandao ya kijamii, hasa hasa mtandao wa YouTube. Ukienda kwenye ile channel, link na kuwekea hapo kwenye description hapo chini, utajifunza vitu vingi kwelikweli ambavyo vitakufanya wewe uache tu kuangalia video za YouTube, lakini pia ujiingizie kipato mwenyewe kwa kutengeneza video zako na kuziposti kwenye YouTube. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho, basi naomba uandike kwenye comment, ninakubali kinoma noma noma. Na mimi ninawapenda ninyi, yani kinoma noma noma, au vipi?